Hawezi jua iko mama anafanya biashara ya kuuza maziwa na shilingi 1,000. Iko mama anafanya kazi ya mama mboga na shilingi 2,000 ama 3,000. Iko kijana wa bodaboda hapa huwa anabeba soda crate moja ama tujuice anazungusha na stock ya 500. Iko shida gani hiyo kijana akipata 5,000 atoke hapa aongeze stock yake? Iko shida? Lakini wale wanataka waambie huyu kijana wachana na hii stock yako ya 500, atienda hapa Kiserian Town ama uende Rongai ama uende Ngong, uvunje supermarket ya mtu, uibe crate 5, uende ukauze ya wizi. Vijana wa Kajiado sio wezi, msiwaletee wizi, wanajifanyia kazi. Kweli si kweli? Si umeona wakituchochea?
Mtu anaitwa Kamotho PS ambaye imewekea hawa watu na ako na 100,000 na ameweka damu 18 kwangu, ameweka damu.
Haya. Haya, Sungu ananisumbua hapa. Nifukuze yeye. Wewe Sungu hapo udhie na kou. Lakini ananiambia mambo mzuri, ananiambia hapa Kajiado, yeye ni mbunge wa Kajiado West. Na ananiambia ako na jamii zote za kabila zote za Kenya. Na watu wa Kajiado West wamewaambia mambo ya kuharibu mali ya watu hawatafanya. Na wale wanawaletea wakora wa kuharibu mali ya watu wakome, wasikaribie Kajiado West. Hiyo ndio mmemwambia Sunguli. Na ananiambia mambo ya maji nisisahau, ako na PS anaitwa Kimotho. Si ni mtoto wenyu? Ameambia amemtengenezea dam 14. Hiyo naibu wa rais atawaambia mambo ya dams. Nimewambia mimi kazi yangu leo sio ya maendeleo, yangu ni hii ingine, si ndio? Na kupanga vile tutainua vijana na akina mama, biashara ziso, ili tukiendelea hapo mbele. Najua wale wengine wenzetu hao wanaenda empowerment ya Kajiado Central, wacha waondoke polepole, si ndio? Si wameacha pesa zao? Na mimi nimalize niache zangu niende Kajiado Central, si ndio? Na nitarudi tena. Nirudi nisirudi? Tuendelee ama tusiendelee? Tupange mpaka Mosiro, si ndio? Mpaka Waso Kedong, tufanye empowerment ili tusaidie watu wetu wapanue biashara zao wakati wa siasa ukifika. Si Mungu akitujalia 2027 itafika. Kila mtu akuje na report form ya ile mambo amefanyia mwananchi. Kama William Ruto aliahidi masoko, akuje atuambie soko ndio hii, iko ama haiko. Kweli si kweli? William Ruto akatuambia barabara ya kutoka Ngong kwenda Suswa itajengwa ishe, atuambie kama imejengwa, kama imeisha ama hai. Si hiyo ndio kazi? Sasa wale wengine ndugu zangu, mimi nikiwasikiza kwa makini, naibu wa rais, unajua mimi nashangaa nikiwasikiza, ukiwauliza ajenda yenu ni gani, besides kuchochea watu, besides kuleta ukabila kwa mwananchi na siasa za chuki, nini ingine mnataka kuambia hawa wananchi? Wanasema nikisema harambee ati mseme one term. Sasa nyinyi hapa Kajiado wakisema harambee mnawaambia nini? Ati mnawaambia nini? Two term. Mnawaambia two term hivi? Two term. Wacheni niwaambie. Wanasema one term sababu wao, nyinyi mko two term, nimesikia. Hiyo two term na one term, two term yetu si maneno ya campaign. Two term yetu ni ya kazi ambaye inafanyika na inaonekana. Two term yetu ni ya maendeleo. Two term yetu ni empowerment ya mama mboga, kijana wa bodaboda, wafanyi biashara, wapanue biashara zao, waingie kwa zile masoko zinajengwa. Ni two term ya ujenzi wa masoko. Ni two term ya dams hizo, wale watu wanalisha ng'ombe hapa. Nyinyi ni wafugaji, si ndio? Ili hizo water pans na dams, Sungu yanasema two term ziongezeke, wanyama wetu, ng'ombe, mbuzi wetu wasiumie wakati wa kiangazi. Ni two term ya kuhakikisha mambo ya ngozi vile tuliwaambia. One of the value chains ya serikali yetu ni mambo ya ngozi, ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, kuiweka bei ili mtu wa kuchinja ng'ombe kama mimi tupate biashara pia kwa ngozi besides ya nyama. Ni two term ya kuhakikisha affordable housing Yenye inapea vijana wetu ajira, yenye inasaidia watu ambao hawana manyumba wapate manyumba, kijana wa bodaboda apate nyumba, na sio nyumba ya kupanga tu, nyumba ambayo atakuwa analipa pesa kila mwezi. Baada ya miaka 10 nyumba ikuwe yake, awe naishi kwa ghorofa kama Kimani Ichung'wah, asikie vile wabunge wanasikia wakiishi kwa magorofa. Ama nani alisema mtu wa bodaboda hawezi kuishi kwa ghorofa? Mama mboga anaweza kuishi? Unajua wengine kwa madharau wanafikiria ati mtu anafaa kwenda kwa choo ndani ya nyumba ni mbunge peke yake. Hata wewe unakula na unaenda kwa choo, enda kwa nyumba kama wanaume wale wengine. Kweli si kweli? Two term yetu ni ya maendeleo. Wale wengine wanatuambia one term, one term ya siasa za chuki, one term ya ukabila, one term ya uchochezi. Na unajua naibu wa rais, mimi nimewaangalia wote. Tatu amefanya kama deputy president two term. Two term, si ndio? Lakini ukifuata watu ya one term, si utaenda one term? La. Kweli si kweli? Tuko hapa wa Kikuyu, iko Wajaluo, iko wa Kisii, iko Waluhya, iko wa Masai, iko wa Samburu, iko wa Kamba. Kajiado ni county ambayo ni Kenya vile Kenya iko. Kweli si kweli? Nyinyi mko na time ya ukabila? So hata wale viongozi wetu mnaona wanapotea kidogo hapa Kajiado, tuwaombee, tuwarudishe nyumbani. Si ni wawili tu wanapotea? Tuwaambie siasa ya ukabila haitatusaidia, si ndio? Tuzingatie two term ya maendeleo, sio two term ya siasa, two term ya maendeleo. Hau ni hoteli andũ aitũ. La mwisho, ili nitoe pesa niende. La mwisho, nawaomba tafadhali, sisi watu wa Kajiado ni wa Kenya. Vile tumeishi Kajiado hii kama wa Kenya, nawaomba tuendelee kuishi na umoja kama wa Kenya hapa Kajiado. Tusikubali kiongozi hata mmoja atuchochee kwa misingi ya mahali tulitoka. Nimeona hapa watu wengi kutoka hapo kwetu Kikuyu Gikambura wako hapa na wanaishi na Wamasai, wanaishi kwa amani, si ndio? Tupige biashara. Mimi nikija Kajiado nakuja Kiserian kila wiki, natafuta kasenge naenda nakula Jumapili nikitoka kanisa. Kana tiguo andũ aitũ? Nĩ mwauga andũ aitũ tũikare gũkũ na thayũ? Nĩ mũkũrega tũcogerwo na ũhoro wa siasa cia rũmena? Unajua, wachani munisamehe niongee na hii watu. No inyuĩ nĩ inyuĩ mũrahũrĩrĩrio rũmena. Nĩ mwarega tũrege siasa cia rũmena. Atĩ tugage tũmenane na andũ arĩa angĩ twĩikarie. Atĩ rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũtuĩkĩte gwitũ. Nĩkuo supermarket iratuo ikaiywo. Nĩkuo borithi iratuo ikaiywo mĩcinga. Twakinyire hau rĩ andũ aitũ? Mheshimiwa Naibu wa Rais na Prime Cabinet Secretary, sababu Prime Cabinet Secretary hujasikia vile nimesema. Nimesema Rais Mwai Kibaki alituambia even propaganda requires a little intelligence. Mwai Kibaki akatuambia hata propaganda ya siasa inahitaji akili kidogo. Ukidanganyana leo, kesho kumbuka utadanganyana nini. Nimeona Deputy President, mtu wako Marekani anasema ati ile vita ilitokea hapa Kenya juzi, wewe ndio ulipanga na ukafadhili. Mimi Deputy President, wacha nikwambie, wewe sio wa kwanza kuambiwa hivyo. Akiwa hapa alisema vita na mambo ya vurugu imepangwa na William Ruto na Kimani Ichung'wah. Sasa baada ya siku mbili umesahau ile ulisema ni William Ruto na Ichung'wah. Sasa umeenda Marekani unasema ni Kithure Kindiki, kesho utasema ni Musalia. Be consistent even in your lies. As much as you are a truthful liar, at least be consistent in your lies. Wacha kudanganyana na unasahau umedanganyana nini leo. Wale watu wanashikwa sababu ya uchochezi, tunajua ni watu ya nani. Na ndio tumesema kama uko na habari ni Kimani Ichung'wah, kama uko na habari ni Kithure Kindiki. Huyu ni naibu wa rais, he is not above the law. Kama ni Kimani Ichung'wah, I am not above the law. Nishikwe, nishtakiwe, Kindiki pia ashikwe, ashtakiwe. Peana habari Kwa idara za upelelezi na uchunguzi, wakipata mtu ako na hatia wanashika wanapeleka koti, si ndio? Lakini tusiwe watu wa kudanganyana na kuchochea watu ili ulete chuki baina ya watu. Leo useme ni Kindiki, kesho ni Ichung'wah, kesho kutwa ni William Ruto, siku hiyo ingine ni Musalia Mudavadi. My friend, be consistent even in your lies if you want to be believable. Otherwise, tafuta agenda, ukuje uuzie watu agenda ambayo inagusa maisha yao, sio mambo ya chuki, ukabila na uchochezi. Itheti yako huu. Sasa mimi Mheshimiwa Naibu wa Rais, sababu nimetembea, mimi niliwaambia sikuwa na maneno mingi, kwaya tutapangana, mtulie. Kwanza tupange mambo ya groups, ndio? Na groups, mimi Mama Lea na Mheshimiwa Sunguya, najua Sunguya ameelekea Kajiado Central, nimewaletea shilingi nusu milioni, half a million shillings. Na unajua mimi sababu mimi sio mtu ya chuki, mimi sina chuki na mtu, si ndio? Na mimi sio mkabila. Pia Mama Lea, unajua uko na rafiki ambaye ni waziri wetu, waziri wa afya. Si mnajua waziri wa afya? Yule wa SHA, Mheshimiwa Aden Bare Duale, waziri wetu wa afya, ni rafiki ya mama na shilingi 500,000, 500,000. Na Mungu ajalie. Kwa hayo mengi, nawaomba sasa kwa heshima mama wa hapa Masaini, huyu akisimama askari wanakauka na wanapiga salute, wanasema yes madam. Waziri, karibu sana na uendelee kutuchungia nchi yetu ili wale wakora hata kwa siasa wasituletee ukora. Karibu waziri.
Asante sana. Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kindiki, Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Majority Leader, Area MP, Mheshimiwa Sunkuya, MCAs ambao wako hapa, na dada yangu ambaye ndiye ametuita hapa siku ya leo, Mheshimiwa Leah Sankaire, wakazi wa Kajiado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Osho. Meisisi Olaitoriani. Meisisi Enkai. Ishi baba. Ashe oleng. Niko na furaha sana kuwa hapa siku ya leo na Mheshimiwa Ichung'wah, ukielezea watu wa tutam, sijui ulikuwa na mpango gani? Unajua hata mimi ni tutam. Ama umesahau? So tuko hapa tukiwa Kajiado County na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Dada yangu Leah Sopiato, nitaongelea mambo yake kwa kifupi kwanza, kwa sababu yeye ndiye amenialika hapa na nimemjua kwa muda mrefu sana.